Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuzua hisia kutokana na ujumbe huu ambao ameweza kuachia siku ya leo, huku idadi kubwa ya Wakenya wakiendelea kusubiri mazungumzo kutoka pande mbili, mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutuma ujumbe kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama mtu yeyote yule nchini humu. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kumlaumu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na maandamano yake ya hapo awali yaliyoweza kuleta vurugu katika taifa hili la Kenya na kuendelea kuzorotesha uchumi katika taifa hili la Kenya. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pia ameweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto akiwa kiongozi mkuu wa muungano ama serikali ya Kenya Kwanza kama rais wa taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kwa mara nyingine naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuthibitisha ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haiwezi kupeana mkono. Ina maana ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haiwezi kupeana handshake kati yao na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufichua ya kwamba ni wakati sahihi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapaswa kukubaliana na matokeo ambayo IEBC iliweza kutangaza kuhusu ni nani aliyeweza kushinda katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Pia aliweza kuendelea kuthibitisha na kueleza ya kwamba aliweza kupigiwa simu na Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya Jumapili, huku akimweleza ni kipi ambacho aliweza kujadiliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa siri. Pia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kueleza ya kwamba ataweza kutoka mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza endapo kutaweza kutokea handshake. Na pia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kumshawishi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuthibitisha kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja ya kwamba aliweza kushindwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 ili amani na upendo uweze kurudi katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.